MARY KAZUNGU na mtaa wetu ni Kasufini. But kuna dadangu mkubwa wetu alikuwa ni mfuasi mdogo wa Mackenzie. Alivyoondoka hapa alituambia kwamba alinunua ardhi Shakahola, na akasema huko ameshanunua, huko atakuwa kilima. Kwaka alikuwa kilima kituletea chakula. Halafu ikaenda hizo siku zote hizo, akaja akatuambia basi mtabidi mje Shakahola kujua mahali ambapo tunaishi. Tukamwambia ni sawa. Kabla bado venye tunajipanga, tukaja tukasikia sasa, right wenu amekufa. Tukachukua simu tukapiga, japokuwa tulikuwa tukiwapigia ni wateja, tunapiga ni wateja, hatuwezi kuwapata na simu. Tukachukua jukumu, tukachukua gari tukaenda kwa Shakahola. Tulivyoingia kwa huo msitu, kukatokezea wale security wa Mackenzie, wakatuuliza mnaenda wapi? Tukamwambia sisi tunaenda kwa Mackenzie. Wakatuuliza mlikuwa mshagana? Tukamwambia eh, na ni kitu ambacho tulikuwa hatujaongea na Mackenzie. Tukamwambia eh, wakasema ha, nendeni. Tukaenda, tulipofika pale tukaingia kwa Mackenzie, japokuwa Mackenzie mwenyewe hatujampata, tulipata watoto wake. Tukaenda kwa boma nyingine hapo mzee Smart, tukaenda kumpata mzee Smart yuko hapo. Tukaongea na yeye, akajaribu kutupatia moyo, au famili zenyu hizo ni watu tu wanafanya kuongea huko, lakini familia yenyu iko salama, kwa boma ya dada yenyu ndo hii, mweze enda angalia ndani. Tukaingia ndani tukaangalia, yani vitu viko sawa kabisa, lakini ni vitanda havilalii kwa sababu utapata vina mavumbi. Tukauliza na wenyewe wako wapi? Wakasema kwamba wenyewe hawako, kulikuwa na shida huko, kwa hivyo wako msituni, walikimbia kwa sababu kulikuwa kuna watu wanakuja wanaingia huko saa 8 usiku wanawapiga sijui nini. Wakakimbia msituni. Kukimbia msituni huko, wakatuambia basi tutabidi mrudi, mkisharudi tutawapigia simu, mtaacha simu namba zenu za simu, tuwapigie simu, alafu nitawakutanisha na familia yenu, mtakuja kuongea mmalize, ndio mtajua hivyo venye ambavyo vinaongeleka mtaani si kweli. Tukaja tukakaa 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 tukakaa, hapigi simu. Tukaja simu ya pili kupokea, tukaja kupigiwa mtoto wa dadangu sasa, ndo akapigiwa simu, ona ni mtoto wa mtumishi Janet. Mtumishi Janet amekufa wapi? Chakama. Sasa tutafanyaje fanyaje kwa tumpate? Wakakata simu. Hiyo simu ilikatwa kwa saa hii tukipiga ni mteja. Hatukumweza kumpata dada yetu. Tukatoka tena tukaenda huko. Tukang'ang'ana, yani tukaenda polisi kuenda kuongea, tukaenda kwa Amina Mnyazi, yani kwenye hao wakubwa wakubwa wote si tukaenda kila place tulikuwa tunaingia, lakini usaidizi hakuna. Hiyo siku aliamua kutupatia usaidizi, wakaenda kule, wakaenda kushika watu, baadhi ya watu walikuwa ni watu watano, wakawaleta. Siku ya tatu yake wakaenda kumshika Mackenzie na vijana wake wawili. Siku ya pili ameshikwa leo Mackenzie, kesho yake tunamwona Mackenzie ametolewa anapelekwa kotini. Kupelekwa kotini kurudi, tusikia Mackenzie ametolewa na wafuasi wake wote. Kwenda hivyo na Mackenzie na wafuasi wake wote ndivyo walivyoenda Shakahola na wafuasi wake huko, ndo watu wakaanza kufa sana sana, hivyo watu wengi wakawa wanakufa. Aya, kuna hizo maiti zenye zilikuwa ziko huko hizo za watoto, nikasikia kwamba Mackenzie alienda akaanza kuzitoa hizo maiti na kuzipeleka place nyingine. Ikakaa hivyo kwa sasa hii sheria ndio ishaamua sasa kuamua kwamba ndo sasa wameshajua ukweli, ndo wanaenda wasahihi, wamejitolea kwa wingi, wanaenda kutoa wao msaada wakileta, lakini bado wanatoa msaada kweli, lakini watu wetu hatujapata kwa mmoja.
Pengine story.
Ni pasta yeye alikuwa mdogo mdogo wa Mackenzie, akaenda alikuwa akishiriki, akaenda polepole kwaka akamfungulia kanisa. Hiyo place nimesahau, lakini alimfungulia kanisa huko, akaendelea hivyo. Alikuwa yeye ndo kila kitu yeye kwa Mackenzie, vyovyote akifanya yeye kwa papa, kila akiongea ni papa. Kwaka akaja akatuambia na sisi itabidi na nyinyi muende kanisani, tuende kanisani kwa Mackenzie. Nikamwambia mimi sijafikisha kwenda kanisani. Akanambia wewe nenda kanisani kwa sababu saa hii dunia itakuja kuisha.
Hii dunia itakuja kuisha, wewe utapokelewa na nani? Kaambia mimi dadangu siwezi enda kanisa na sijafikiria kwenda kanisa, kwa maana naweza enda kanisa na nikawa nakuridhisha wewe, lakini matendo yangu bado ni mabaya. Kwa hivyo wakati pia mimi nikijisikia kwenda kanisa, nitaangalia kanisa la kwenda. Haya, akaondoka hapo nao Mackenzie wake wakaenda. Mackenzie ndo alienda kwanza huko Shakahola kununua, alafu ndo akaja akamshawishi dadangu na yeye akaenda akamuzia. Yeye alikuja akasema amenunua ekari 12. Ameshauziwa na Mackenzie. Sasa ndo wakaanza kuishi huko. Sasa ndo tukasikia hivyo vitukio, hiyo matukio kumbe watu wanafunga, watoto wanafungishwa. Tukasikia mwezi wa kwanza ilikuwa ni watoto wanaanzishwa mwezi wa kwanza kufunga, ikifika saa 12 wanapewa chakula. Ikaenda akasema Mackenzie akasema saa hii ni ya watoto kwenda mbinguni. Kwa hivyo saa hii watoto mnawafungisha, msiwape chakula, wanakufa wanaenda mbinguni. Mwezi wa tatu ulikuwa ni wa kina mama. Sasa ikaendelea hivyo kwa hapo alipofikia sana, bado si tunatafuta familia yetu hatujaipata, na ni mtu ambaye tulikuwa tunampenda sana, kwa maana yeye niseme kwa ufupi, yeye ni dadangu, lakini namchukulia kama mamangu. Yeye ndo amenilea mimi wakati bado ni mdogo, yeye ndo alikuwa akinilea kwa sasa. Nikawa naishi Mombasa na akanitoa Mombasa akaniambia nije kabla haja hama hapa kwenda huko Shakahola. Yeye ndo alinitoa Mombasa akanileta hapa kwa hii nyumba. Akanambia sitaki kukaa Mombasa, wewe kaa kwa hii nyumba, mimi nimenunua saidi nyingine nitakaa huko, wewe ndio utakuwa hapa. Kwa hivyo hizo wakati wowote hii nyumba ndio ilikuwa naishi peke yangu, ndo akampigia dadangu yule mkubwa wangu akamwambia pia aje aishi hapa. Akapigia na mtoto wake akamwambia tuje tukae hapo watu watatu. Sasa mwenye tunasikia kwamba amekufa na ni mtu ambaye anaheshimika, ametulea kama mama, alafu sasa hii ameenda amekufa, maiti yake hatujaiona, wewe inatuuma sana. Chenye nakumbuka yeye alikuja akasema, yeye alikuwa akiomba tu, akikuja hapa nyumbani yeye alikuwa akituambia hii dunia itakuja itaisha, kwa hivyo kusoma ni dhambi. Kama una kazi yako ya serikali uache, kama umesoma umemaliza form 4 hivyo vibali vinachomwa. Aya, ikaenda hivyo pia watoto wake wakawa hawaendi shule. Si tulikuwa alivyoenda Shakahola, si tulikuwa tunajua watoto wako kwa baba yao. Alituambia kwamba watoto wanasoma kwa baba yao. Sasa wakati tunashangaa sasa tukaamba huko Shakahola kuna watoto wanakufa. Sasa ndo tukachukua uamuzi wa kumpigia shemegi na kumuuliza, kwani akina Purity na Right uko nao? Akasema hao watoto wako na mama yao Shakahola. Lakini huyo shemegi naye akadaisha kwamba mimi natuma pesa kila mwisho wa mwezi, najua watoto wako boarding Nairobi. Kwa hivyo mimi najua watoto wanasoma Nairobi. Nikamwambia hakuna cha watoto kusomea cha Nairobi. Watoto wako Shakahola na sisi anatuambia watoto wako nao mwenyewe. Akasema dada yenu basi mimi namtumia pesa kila mwisho wa mwezi. Najua watoto wako boarding Nairobi. Lakini yeye ni venye alikuwa wamepotosha, ni yani nikambe kuna vitu wamewekewa, yani kudanganya. Wana ile kusema raia wadanganywe, wasiambiwe kitu cha ukweli. Kwa watoto walikuwa wamewajaza urongo. Anaweza kupigia simu babaka akaulizwa, mama uko sawa? Niko sawa. Uko wapi? Akasema hata nilitoka huu mwezi wa tatu. Anamwambia babake nimetoka boarding leo. Ndo nimefika kwa mama, ndo nikaamua nikupigie simu nikujulishe. Na alikuwa anadanganya, ni kitu ambacho akamwambia uko sawa eh. Na mamako yuko wapi? Akampa simu mamake. Kuongea na mamake akaongea akamaliza, akamwambia right yuko eh, yuko. Mpatie right. Hawakumpea right simu, wakaizima. Huko dadangu alikuwa na watoto watano, lakini wenye ambao alienda nao Shakahola alienda na watatu. Sasa hapo hapo nyumbani alikuwa kabisa, alikuwa yuauza hiyo nyumba. Alikuwa anauza hiyo nyumba, akatuambia kutakuja mtu atakuja kuangalia hiyo nyumba na itanunuliwa, alafu kuna place nyingine nitanunua hiyo, tukiuza hiyo nyumba kuna place nyingine nitaenda kuwajengea na mtakaa huko. Sasa ikaendelea vile sasa, alafu akaja akawa anatafuta nini makaratasi yake ya hii nyumba, akaitafuta makaratasi hakuiona. Sasa katika ule mfungo ukampata kabla hajapata yale makaratasi ya zile nyumba, ndo akafa kabla hizo nyumba. Lakini kama angelikuwa amepata zile makaratasi angelikuwa ameiuza, kwa maana wenzake wote wameshauza. Kifo chake sisi tulifanya kupigiwa simu tukaambiwa mtumishi Janet amekufa, na tukamuuliza wapi, ndo tukaambiwa Shakahola. Kuna dadangu akaenda Shakahola Kwenda Shakahola ile kuonyesha hizo picture. Sasa mimi nimekuja lakini namtafuta huyu. Sasa wale watu wa kule ambao wanaingia kwenye ule msitu, kuna wale ambao wanategatega wale wanyama. Ndio akasema unatafuta watu ambao wamekufa kitambo sana. Akamuuliza kwa nini, si huyu ni mamake Purity na Right? Akamwambia eh. Akasema basi huyu mwanamke nilimpata huko mwisho ndani huko msituni huko mwisho, alikuwa yuaenda na alikuwa na wenzake walikuwa watatu. Lakini cha kwa huyu mwanamke sasa nimpatie msaada, aliniomba msaada mimi. Akaniomba msaada akaniambia tafadhali nisaidie na maji ya kunywa. Sasa mimi na wale wenzangu nikawaambia tusimpe maji kwa sababu huyu mtu amekaa na njaa muda mrefu, tukimpa maji tutamuua. Wakasema tumwache tusimpe maji mwanzo. Sasa nasema dakika 5 huu dada yenu hatukumpea maji, lakini dakika 5 aliaga. Kuaga kwa sababu alikuwa mbali kule, alafu alikuwa yani hata nguo zenyewe hana. Wanasema waliamua kumbeba kumpeleka barabarani kwenye gari za polisi zikiingia huwa fasi zinapitiana hapo, ndo wapaki ndo waanze kutafuta wengine. Wanasema wakamchukua na wakamweka hapo karibu. Sasa hawa askari hawakumpata haraka kwa sababu wakati Mackenzie ametolewa na wale watu wake walimaliza wiki 2 hawaingii msituni. Ndo dada yetu akaozea pale pale, hakuwahi zikwa, akaozea pale pale kwa sasa.
Picha mliziona mkazitambua ni yeye?
Tuliona picha yake, tulipigiwa hiyo picha, kuna leso zake hapo, alikuwa na tochi hapo na viatu zake ziko hapo na hizo maleso zake ziko hapo. Tuligundua kwa sababu hizo maleso. Tuliamua kwenda kufanya DNA, tukafanya DNA, tukaambiwa tusubiri. Kama maybe mtu alikufa kitambo tutasubiri sana, kama maybe mtu alikufa juzi juzi pia majibu yako anatoka haraka. Kwa hivyo tuko harakati ya kusubiri hizo majibu.
Ni yeye peke yake ama kuna mtu wa jamii yenu pia mwenye ameangamia kwa?
Tu ni yeye tu na watoto wake na mtoto wa bro mmoja mwenye hiyo nyumba.
So kwa jumla ni watu wangapi?
Watano.
Na kuna mmoja mwenye nimesikia pia mlikuja kupata.
Alitoka huku hana, alikuwa hata hajapata mwanamume. Alivyotoka huku alikuwa ni msichana ashamaliza kusoma, lakini akaamua kwenda na mamake huko. Kwenda na mamake hivyo hivyo venye wanavyoishi huko, tukaja tukasikia fununu kwamba Neema ameshaoleka. Tukamwambia mbona hawaongei? Kwamba Neema ameshaoleka. Ikaenda tena tukaja kuambiwa Neema ana mimba. Sasa venye ana mimba tukasema basi tutampata vipi? Sasa tukienda kule Shakahola tuna imani yani ile kwenda hata japokuwa hao wengine washakufa, lakini tuna imani tunapigania hao watu wawili, kwa maana hao watoto hatuwezi kuniino sababu watoto ndio walianza na kimbele, lakini tulikuwa tunapigania Zawadi na Neema. Na tukienda hatuwapati, kila tukienda hatuwapati, na wenye wanaletwa huku tunaenda kila siku, lakini hatujawapata bado.
Kwa familia yenu mko wangapi? Naye alikuwa ni wangapi? Na kadri yake ana miaka mingapi? Alafu aliolewa na nani? Na kuna kama nyinyi aliweza kuwasomesha, lakini hao watoto wake wa mwisho unasema akawa hataki wasome. Patia hiyo picha kuanzia vile familia mko wangapi, yeye ni wangapi, ukiestimate alikuwa na miaka ngapi, alafu utueleze.
Kuongea miaka yake hiyo dadangu, mimi ndo sijui sahihi kama ana miaka mingapi. Kwa familia yetu sisi ni wanane, wasichana watano, wavulana watatu. Na huyu dada yetu ni mkubwa, niseme ni mkubwa wetu wa pili, ni mkubwa wetu wa tatu. Na alikuwa akijishughulisha, yeye ni mtu wa beach girl. Na alikuwa ameendelea sana kwa sababu mara kwanza alikuja akaoleka na mzungu. Aya, akawa ni mtu ana mambo yake, yani yuko tofauti. Alivyoshikana na Mackenzie tu, Mackenzie akambadilisha. Akabidi akadivorce kwa sababu Mackenzie akaona ile anasema kama unaenda kwa kanisa lake, anasema si vizuri kukaa na mwanamume. Si vizuri kukaa na mwanamume. Kwa hivyo dadangu akabidi akaachana na mzungu, akawa amebakia na bwanake mwenyewe. Bwanake mwenyewe naye akaja hapa. Kuna wakati mwingine alipokuja hapa akaja akaamua kumpatia kadi. Akamwambia japokuwa mimi niko Italy, lakini hii kadi itakusaidia kivyovyote vile. Hata kama mimi nitaenda Italy miaka mingapi, lakini hii itakuwa ukitumia, ukisaidia watoto. Dadangu alimrushia hiyo kadi pale, akamwambia hiyo kadi ni ya madevil. Yaani unaamua unanipatia mimi kadi ya madevil.
Akamrushia pale, akamwambia hii kadi sio ya Mama Devil, hii ni kadi yangu na iko na pesa. Wakati wote ukiwa na shida yoyote, ninakuruhusu utoe pesa zenye unataka na utashughulikia watoto na mtashughulikia familia yako. Maana shemegi alikuwa anatushughulikia sana, kusema kweli. Alikuwa anajali familia yake kwa sababu dadangu alimpata na watoto watatu kabla yeye amuoe, alikuwa amezaa tayari watoto watatu, ndio naye akazaliwa watoto wawili. Sasa watoto wawili ndio wamekufia huko Shakahola.
Asaidiwe.
Hajatuitisha kwa msaada wowote ule, hajaitisha, lakini yeye huu mwezi wa tatu yeye ndo aliamua kutupigia simu, kwa sababu sisi tukimtafuta na namba yake hatumpati. Sasa yeye ndo akaamua kutupigia sasa, akasema kwani mna nini nyumbani kwema? Tukawaambia sisi nyumbani hatuna neno, mbona huko tunasikia. Sasa ndo tunamuuliza mbona huko Shakahola tunasikia kuna shida na hii na hii, watu wanakufa. Akasema mimi ondoeni hofu kabisa, sisi tuko wazima, hatuna neno huu mwezi wa tatu. Sasa hizo tu ni maneno za watu ambazo wanaongea, lakini hakuna shida, sisi tuko sawa. Na akakata simu. Tukamuuliza kabla hajakata simu, tukamuuliza na mbona ukipigiwa simu we ni mteja? Akadaisha mimi sina simu. Sasa kama maybe hauna simu tunaweza kukununulia simu. Akasema sawa, ninunulieni simu. Sasa ile tunataka kumueleza sasa tutakuja kwako wapi ndo tukuletee simu. Simu ikakata. Kuangalia amepewa simu aongee na sisi, lakini ilikuwa imefichwa namba. Sasa hatukuweza kumtafuta kwa sababu ametupigia na private. Kwa sababu hii hali tulianza kuisikia mwezi wa kwanza. Huu mwezi wa kwanza tulivyosikia hiyo hali kwamba watoto wanakufa, si tuliamua kupitia kila mahali kueleza. Kila hizo ofisi kubwa kubwa, tulianza na polisi. Mara nyingine unaenda hapo polisi, mtu yani unaongea kitu serious na mtu ana joke. Unamwambia kitu serious na mtu ana joke. Kwa mtu anakwambia mama, si uchukue tu ufunguo wangu wa gari na uendeshe gari na uendeshe Shakahola. Yaani ana joke. Sasa tukaendelea hivyo kila siku, si tuko hapo tunawaambia, lakini nyinyi mnafanya joke, lakini kuna watu wanaumia huko Shakahola.
Kuna OB zenye mko nazo ambazo mliripoti?
OB tulienda hapo tukaandikisha, tukaambiwa hizo OB za hapo tuende tukazichukue wapi huko Longobaya.
Longobaya.
Hatukuwa kwenda Longobaya. Tukakaa hivyo hivyo, tukakaa. Sasa hiyo miezi yote kuanzia mwezi wa kwanza tukaendelea, tukawa tunaenda daily, tunashinda hapo, tunaangalia wenye ambao wanakuja. Hakuna watu wa nyumbani, ukiwauliza wenye ambao wanakuja hospitali pia ukiwauliza, ukiwaonyesha picha anakuambia huyu namjua, huyu ni mtumishi Janet, na ulimpeza lini, na mtumishi Janet yuko wapi? Anakuambia huyu mtumishi Janet yeye alikuwa free huko, si wale wa kufungwa.
Kuna wengine ni wa kufungwa.
Kuna wengine wanafungwa, wanashikishwa kwa miti, lakini mtumishi Janet hakuwahi kufungwa kwa sababu yeye alikuwa ni mtumishi. Yaani kwenye ile msitu alikuwa free. Sasa ni yeye anatembelea kwa sababu hizo zilikuwa zimegawanywa, si vile mtu amewekwa tu mahali pamoja. Hapa sijui 12, kwa sababu wale wenyewe walikuwa wanafungishwa 12 12. Watu wazima wanne, watoto wanne na wanaume wanne, au wako kwenye mfungo. Sasa kumbukeni kama hapa Kasufini kuna watu 12. Ukienda town kule soko mpya kuna watu 12. Ukienda huko yani place mbalimbali, yani wamefanya kugawanywa, alafu wameziepa majina tofauti tofauti. Pako kienda ni uongee kama unaenda place gani ndo naambua ni upande huu, kwa sababu hizo place zimeshaganywa gawanywa.
Na Mackenzie mwenyewe mlimjua ama mliwahi kutana na yeye mkamuelezea ama alijua kwamba mnatafuta watu wake?
Mackenzie kumpata ni vigumu. Hatukuwahi kumpata Mackenzie. Kwa maana alikuwa akipigiwa simu ni mteja. Hatujawahi kuongea na yeye Mackenzie.
Na pengine kwa sasa ni usaidizi gani mnaomba kwa serikali?
Sasa hii usaidizi ambao tunaomba kwa serikali waongeze yani bidii. Tunaomba tu waongeze hizo bidii kututafutia watu. Hata kama maybe itakuwa maybe wamekufa, lakini tuwapate tuzike tu wenyewe. Hivyo ndo tunawaomba.
Kuna wale wenye wako hai na wanatafuta.
Kuna wale ambao wako hai pia tukipata tutashukuru tu.
Kwa hii family kuna wangapi wenye mnakisia wako hai?
Tulikuwa tunakisia watu wawili.
Nani na nani?
Neema, Zawadi.
Na hao wenye wametoka huko pengine mume.
Iza vile sana kwa sababu hawaongei ule ukweli.
Kila mmoja ukimfesi hawezi kukwambia ule ukweli, anakudanganya, anakuambia kila mmoja ni imani yake. Kwa kama mara nyingine tulikuwa tuwauliza, sasa hii ushokolewa hapo. Kuna wakati tulienda wakasema, jamani, kama mnakuja tena tuleteni maziwa na machungwa na mandizi. Nikamwambia sasa hii hapa mnaomba maziwa na machungwa, mkumbuke watoto wenyu mshaua. Kwa sasa hii mwanze tena upya. Je, mkitolewa hapa pia mtarudi Shakahola? Wakasema kila mmoja na imani yake.
Wengi walikuwa wanafurahia kufa.
Hivyo ndivyo wameshawekwa, wana wanajua wao, hawasemi ni kufa, wanasema wao wanalala wanaenda mbinguni. Alikuwa na kanisa lake maalum kabisa. Mimi hiyo place wadabu nefuata. Alikuwa na kanisa yake Gongoni, amefunguliwa huko Gongoni, ndo alikuwa akihubiri yeye huko Gongoni. Lakini hatujawahi kwenda kwa hiyo kanisa, lakini alikuwa akituaga hapa, mimi leo naenda kushiriki Gongoni, nilifunguliwa na Mackenzie kanisa.